Chama hicho mwaka 2015 na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waziri mkuu huyo mstaafu ametangaza uamuzi wake katika kikao maalum cha baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
Mwaka 2015 nilitoka kwenye chama hiki nikaenda upinzani. Kwanza nilienda upinzani tu wa jumla bila kujiunga na chama chochote, baadaye nikajiunga na Chadema. Lakini wakati natoka kwenye chama hiki niliita press, niliita waandishi wa habari, niliwaeleza. Nataka niwakumbushe tu mambo ya msingi tu kama mawili matatu. Moja, nilisema sina chuki na Chama cha Mapinduzi. La pili, nikasema sina chuki wala ugomvi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa wakati ule Rais Jakaya Mrisho Kikwete. La tatu, nikasema sina chuki wala ugomvi na aliyeteuliwa kugombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya rais ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli.
Desemba 4 mwaka 2010 mwaka jana, waziri mkuu huyo mstaafu alitangaza kujiondoa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kile alichokiita kukosekana kwa demokrasia ndani ya chama hicho. Awali akizungumza katika kikao hicho, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali ametoa hakikisho kwa wanachama wa CCM na Watanzania kwa ujumla kuwa hakuna mpasuko wowote ndani ya chama hicho na kwamba nchi iko salama.
Hakuna kiongozi yoyote ambaye amepelekewa wito na akakataa kuitikia wito. Uongo. Huyo anajipenda hajipendi. Maana haya mambo ya kuitana hayajaanza leo. Mama Anna Abdalla, yameanza leo. Watu huitwa, wengine kukaripiwa, wengine onyo kali, wengine kusamehewa, wengine kufukuzwa. Tangu enzi za TANU, marehemu Mtemvu alikimbia TANU, akajifanya anajiuzuru. TANU ikakaa kikao ikamfukuza. Sijazaliwa mie, Magufuli hajazaliwa. Kuna jipya gani? Lakini unasikia makelele barabarani huko mpaka yani sasa unafurahia hata hizo story. Yani unaona watu mtu mzima anaandika kwenye gazeti zito lenye heshima. Wanashindwa nini kuja makao makuu hapa kunitafuta? Hakuna hata mwandishi wa habari mmoja amekuja ofisini kwangu ili nimpe uhakika wa mambo. Wote wanaandika tu bila hata haya. Hakuna kiongozi yoyote wa chama mstaafu aliyewahi kuitwa kwa ajili ya mashauriano kwenye vikao vya kikatiba akakataa. Kama wanalitarajia hilo, halijatokea kipindi hiki, halipo.